Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nuru ya Mtume, nuruhu munbasit fil kauni fi kulli dharra, nuru yake imeenea kila mahali. Kizazi chake hakuna kizazi chochote ulimwenguni, kwa sababu alibakia mtu mmoja tu, Zainul Abidina, baada ya Karbala. Basi Zainul Abidina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, tushamaliza kikao cha Burda na hivi sasa niko na mashehe wangu hawa. Nitawataka tu watuambie mawili matatu kuhusu kumi la ashru min Dhulhijja hili ambalo liko mbele yetu, labda utatuambia nini Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika hakuna siku bora tukitoka katika Lailatul Qadri na Ramadhani kuliko siku hizi 10. Kwa hivyo ni siku za kupatilizwa sana. Walfajri wa layali al-ashr. Tufanye bidii kusimama usiku, tufanye bidii saumu, kufunga, tufanye bidii sadaqat, tufanye bidii kukusanya mambo ya kheri. Na hizi ndizo siku za nur ambazo kwamba za ng'arisha maisha yako. Tukiwata hizi tumepoteza nafasi, kwa sababu hatujui kama tutapata tena. Yaweza kuwa hizi ndio za mwisho katika maisha yetu. Kwa hivyo tufanyeni bidii na Mwenyezi Mungu atuwafikie sote inshallah. Shukran jazilan.
Ni katika hali ya kukumbushana, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwa hivyo nina imani ujumbe umefika. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawe utatuambia lipi katika kujiandaa na kumi la ashru min Dhulhijja inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku hizi ni siku muhimu sana, Waislamu wajipinde katika kufanya ibada. Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi ametuhimiza tu tufanye mazuri, kumaanisha kila mmoja afanye anachokiweza. Anaweza kutoa, mwenye uwezo wa kutoa atoe, mwenye uwezo wa kufunga afunge, mwenye uwezo wa kuswali aswali. Kila mmoja wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika masiku haya 10 ya Dhulhijja.
Basi kazi kwako na kwangu inshallah. Ni katika hali tu ya kukumbushana kuhusu kumi hili ambalo limetukabili, kumi la ashru min Dhulhijja, kumi ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu alipotuambia walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu asema na hapa kwa alfajiri wa layalin ashrin, na masiku 10 ya ashru min Dhulhijja. Wanachuoni ndivyo walivyotufasiria walayalin ashri, wakatuambia ni kumi la ashru min Dhulhijja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.